Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wana Mispa. Hakika Bwana anasema awai wala achelewi. Awai wala. Nilikuwa na mjukuu wangu, njoo Lisa. Anaitwa Lisa. Alipozaliwa, alipofikisha miezi 3 akaanza kuumwa. Naweza labda asubuhi nikaenda labda Mount Meru, akipewa dawa ndo anazidiwa kabisa. Mchana naenda labda hospitali nyingine, toka ana miezi 3. Nikawa tu namshirikisha baba, anaombewa, anaombewa. Mara ya mwisho kabisa sasa hivi ana miaka 11. Mwezi wa 5 mwaka huu nikawa nimeenda hospitalini NSK, wakampima vipimo vyote, wakaniambia ukitaka kujua ana allergy ya tatizo gani mpaka nimpeleke Nairobi wakapandikize wajue ana shida gani. Kipindi hicho akawa ameugua mno mno mno. Siku moja ilikuwa siku ya Alhamisi, kukawa kuna maombi ya mlimani. Siku hiyo anaumwa mno. Nikasema leo kweli, leo sitampeleka hospitalini, leo nitapanda naye mlimani. Nikashuka naye na bodaboda. Nimefika pale Ngulelo, nikapitia duka la dawa, ninunua hata dawa ya kutuliza maumivu, maana hali ilikuwa mbaya sana. Nilipofika pale hospitalini, nilipofika pale duka la dawa, wakaniambia, hivi mama, kweli akili yako ni nzuri? Huyu mtoto kabisa tumpe dawa, nenda Kaloleni. Nikampigia baba. Baba akaniambia, oh, kama basi imekuwa hivyo sisi tutaendelea kuomba. Pana, nikaingia duka jingine la dawa. Kaambia, jamani, hebu nipeni dawa ya maumivu. Nao akanifukuza. Oh, mama nenda, hivi kweli mtoto tumpe dawa ya kutuliza maumivu na hali yake ilivyo mbaya? Nenda Kaloleni. Hakika Bwana anaweza kufanya njia pasipo na njia.
Amen.
Basi nikampigia baba, nikaenda Kaloleni. Nimekaa pale kwenye mstari sasa wa wagonjwa. Kidogo nikamuona shangazi yake huyu. Yuko na mtoto mdogo kidogo kuliko huyu. Nikamsalimia, oh dada ujambo? Si jambo. Za siku nyingi, tukaongea tukaongea. Nikamuuliza mbona uko hapa? Akaniambia niko hapa na huyu mtoto ambaye ni shangazi yake huyu. Ana tatizo gani? Akaniambia ana tatizo la allergy. Nimeenda kila hospitali nimeambiwa nikitaka apone nimpeleke Nairobi akapandikizwe. Nikajua aha, kumbe na huyu kwenye ile familia ni mtoto wa tatu. Mtoto wa dada yake ana hilo tatizo, huyu ana hilo tatizo, wa kwake ana hilo tatizo. Akaniambia lakini yule mwingine mkubwa alipofikisha darasa la 6 huo ugonjwa ukatoweka. Na huyu ameingia darasa la 6. Nikasema ugonjwa umeisha, naye ameingia la 6. Kweli toka siku hiyo mpaka tunavyoongea hivi sijawahi kummezesha paracetamol wala sijawahi kumfikisha hospitalini. Ugonjwa umeisha, lakini kwa toka ana miezi 3 kwa siku naweza nikaingia hospitali 4. Namtukuza Mungu, amepona, ni mzima kabisa. Huyo hapa.
Shangilie Bwana kwa Yesu. Nyanyua mikono yako, nyooshee mtoto, nyooshee mtoto, tumwombee awe na afya zaidi, na wewe utakuwa na afya na watoto wako. Omba. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba kuanzia sasa familia hii isipite tena kwenye magonjwa. Asante kwa ajili ya nguvu yako na kwa ajili ya uwezo wako pia. Natamka shwari kuu kwa kila mmoja, kwa kila mtu aliyonyoosha mkono kwa amani, wote ambao wana presha, sukari, kuumwa magoti, kuumwa miguu. Nami kuanzia hapo ninatamka kwa mamlaka ya Yesu iliyokuwa ndani yangu, chini ya sauti yangu, ya kwamba kila mtu akafunguke kama mtoto alivyofunguka. Ni katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kama unabii ulivyosema ni wiki ya kukawishiwa magonjwa, na unabii ndio huo, basi yatosha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mwingine. Unajua Bwana akiamua kutenda anatenda, haijalishi ni kwa namna gani. Nilikuwa na yule binti yangu tulikuwa tunakuja naye hapa, alisomea unesi, akafanya kazi pale Mwananyamala, lakini ilipofika ule muda wa kuajiriwa, kuna changamoto aliyoipitia ambayo siwezi hata kusema. Wale wanaoajiri watu Bwana akapigane nao wasipoajiri kwa haki na kweli. Nadhani mtanielewa. Basi ikabidi arudi nyumbani, akakaa nyumbani, amekaa nyumbani, akaolewa. Siku moja akawa na rafiki yake tu akamwambia, naomba unitafutie kazi. Kaenda kwenye ile kazi, akatoa vile vyeti vyake. Alivyotoa vyeti, yule alikuwa mwajiri akamwambia, kweli wewe utaweza hii kazi? Mbona yaonekana umesoma kazi nzuri sana na mshahara wa hapa hautakufaa kutokana na vyeti vyako? Akamwambia hapana, nitafanya. Akamwambia utaweza kweli? Akamwambia nitafanya tu. Basi akaendelea kufanya ile kazi, mshahara haukuwa sio mzuri. Amefanya ile kazi kama miezi mitatu, kuna changamoto fulani alipita, akaona huu mshahara ni mdogo, akataka kuacha. Lakini akasema nitakapoacha hii kazi, mbona huenda ikaja kuwa nzuri alafu nikajuta, ngoja tu nibane pale. Endelea kufanya ile kazi, akafanya ile kazi. Amefanya kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Wa 11, hakika Mungu anatenda. Ukimtegemea Mungu anatenda.
Mpe Bwana makofi.
Alafu hakuna mwanamispa hata mmoja anayemwabudu Mungu atakakopita. Wewe mtegemee tu Mungu. Iko siku atafanya njia pasipo na njia. Hakika amefanya njia pasipo na njia, amekuwa supervisor wa hiyo kazi. Wako walioajiriwa na miaka 5, 6, lakini yeye ndiye supervisor kwa sasa hivi. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Amen.
Geuka basi, nyanyua mikono.